Kwa taarifa nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari ni kwamba serikali sasa inasema kuna mafuta ya petroli ya kutosha kote nchini licha ya upungufu unaokumba baadhi ya sehemu hasa Rift Valley na Magharibi.
Sijui kama tutabasamu katika taarifa hii, lakini aidha mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA inalaumu kampuni mbalimbali haswa kuu za mafuta humu nchini kwa kuhodhi bidhaa hiyo ili kujinufaisha kwa faida kubwa hapo baadaye.
Tumpate mwanahabari wetu Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Wakenya katika maeneo mbalimbali ya nchi wameendelea kulalamikia upungufu wa mafuta nchini.
Kuna hii shida ya mafuta. Kama jana tulipiga poleni, tulipiga line si wote kupata mafuta. Hii ni shughuli ambayo nashindwa serikali kwa nini imeruhusu hii shida ingie kwa Kenya.
Kuwa na usumbufu sana wa mafuta, kwa sababu kama sasa ukiangalia Molo mzima hivi hakuna pahali kuna mafuta. Mahali ambapo kuna mafuta ni hapa peke yake, na tena wamekataa kutuuzia kwa sababu ya msongamano.
Baadhi ya wahudumu wa bodaboda na wale wenye magari mpakani Busia na Malaba wamelazimika kutafuta mafuta katika nchi jirani ya Uganda. Hayo yakijiri, chama cha kampuni ndogondogo za mafuta POAC kimelalamikia kile ambacho wametaja kama ukosefu wa bidhaa hiyo mara kwa mara na bei za juu wanazotozwa na kampuni za kimataifa. Aidha, wanadai vita kati ya Urusi na Ukraine vimechangia hali ngumu iliyopo. Vilevile, wanadai udhibiti unaofanywa na mamlaka ya udhibiti wa kawi nchini haujawapa kinga ya kutosha dhidi ya kile wanadai ni unyanyasaji wa kampuni kuu. Lakini katibu wa Wizara ya Petroli na Madini Andrew Kamau, sawa na mamlaka ya udhibiti wa kawi EPRA, amekanusha madai kwamba kuna uhaba wa mafuta nchini. Kamau anasema kuna mafuta ya kutosha nchini, huku akidai kwamba foleni za msongamano katika vituo vya petroli zinatokana na wanaonunua mafuta kwa taharuki. Aidha, serikali itafanya kikao na kampuni za mafuta wiki ijayo kuzungumzia mzozo wa ruzuku baada ya kutenga shilingi bilioni 10 kuwakinga wauzaji. Kwingineko, kampuni ya mabomba ya mafuta nchini KPC imewahakikishia Wakenya kwamba kuna mafuta ya kutosha nchini, huku meli zaidi zikisubiri kupakuliwa bandarini Mombasa. KPC inasema kufikia Jumamosi mchana, Kenya ilikuwa na lita milioni 63 za petroli, milioni 94 za dizeli na milioni 23 za mafuta taa. Martin Mwangi, NTV.